Hello, shalom shalom. Ninakusalimia popote pale ambapo unafuatilia. Ni channel ya Nabii wa Ishara Tanzania, na ninaamini ya kwamba umejiandaa kwa ajili ya kujua nini kinachoendelea sahihi. Wakati huu nimekuja hivi ghafla kwa ajili ya jambo la muhimu sana katika mambo ya maono niliyoyaona, na kwa sababu wewe unafahamu unaweza ukajua kwamba kweli kuna kitu nabii hawezi kuja ikiwa hakuna jambo. Ni hivi karibuni niliona maono, na maono hayo ilikuwa sio maono kama maono, ni ndoto, lakini ilikuwa ni ajabu sana, kwa sababu niliona katika ulimwengu wa roho, katika ndoto ambayo si ya kawaida, niliona anga limekuwa limetanda vitu fulani ambavyo sio vya kawaida, alafu kumeandikwa Septemba. Ni kama kuliandikwa tarehe Septemba na tarehe zake, lakini sikuweza kujua zile tarehe ni tarehe ngapi, lakini kulikuwa kunaonyesha tukio la hofu, tukio la hofu kwenye dunia. Na kwa sababu hiyo nikiwa katika upekuzi wangu nimegundua ya kwamba sio kitu cha kukiachilia, ni kama siku 4-5 kunawezekana kukawa kuna hatari, kwa sababu majira yanaonyesha kama nilivyotabiri pale mwezi tarehe 1 mwezi wa 9 ya kwamba ni majira ya namba 6 iliyokamilika. Nilisema kabisa kwamba ni majira ya mnyama, majira ya namba 6 iliyokamilika kwa dunia. Kwa hiyo kutakuwa na matukio kama ya ajali, matukio makubwa makubwa yale, mojawapo ndo kama hilo ambapo amefariki Malkia. Lakini nilizungumza mambo mazito sana mengi tu, nikasema kwamba kunaweza kutokea ajali ya watu wengi ama mkuu akaondoka, mkuu fulani akaondoka. Lakini sasa nataka nikwambie kwamba hili jambo sio la mchezo. Naomba sana maombi yako, naomba sana maombi yako, naomba maombi yako uyaelekeze kwenye taifa lako na mataifa yote ya dunia. Mungu aepushe roho za watu, kwa sababu yaani unaposikia kwamba ni majira ya sita, maana yake inaitwa ni majira ya sadaka. Siku ya sita Yesu ndio ambapo alitoa sadaka ya mauti pale msalabani. Nafikiri unafahamu ni majira ya sadaka, na hiyo ndio namba anayotumia mnyama kufanya matukio. Kwa hivyo mwezi huu unapokwenda mwishoni mpaka kufikia mwezi wa 11, hii hatari itakuwa bado ipo. Kwa nini mwezi wa 11 kuanzia sasa? Kwa sababu mwezi wa pili na wa 11 vinafanana. Unakumbuka mwezi wa pili nilitabiri kwamba kuna vita inaonekana itatokea katika taifa la Urusi. Nilitaja kabisa, na ukienda kwenye video kule kwenye YouTube utakuta unabii wa mwezi wa pili wa vita vilivyoendelea vya Ukraine na Urusi. Watu wengi sana waliofuatilia wameshangaa, lakini kwa sababu nimekuwa nikitabiri mambo mengi ambayo ninayaona na sio kwamba nabahatisha, ili jambo la sasa hivi nalosema kwenye majira inaonyesha hatari, lakini pia kwenye ndoto kule. Tafadhali omba, omba ulinzi na usalama, ambie Mungu tuepushe na balaa hilo kwenye nchi yetu, sababu inaonekana kuna taifa linaweza likapigwa. Ukikumbuke kwamba mwezi wa 7 nilitabiri kwamba kuna mafuriko duniani yatatokea mahala fulani, kuna mafuriko yatatokea, na yakatokea Pakistan, imepiga kule nchi za Uarabu, piga sana, yamepiga mno. Tafadhali naomba uombe ulinzi kwenye dunia, ulinzi kwenye taifa lako, wewe unaosikiliza, please dear viewers, I just want to let you know as a prophet from Tanzania, Nabii wa Ishara Tanzania, that I saw in the dream in the sky there is a terrible things which I couldn't understand what does it mean. But I saw the words written September, but I didn't know what is going on. But according to the times and season, I prophesied that there will be a very terrible things will happen somewhere in the world from this month. But I'm just trying to insist until November.
People need to pray for the world because it seems that something terrible wants to happen. There is something terrible wants to happen. I prophesied about the flood in July and it happened. And I prophesied about the war to the Russia in February and it happened. Many people, those who are following in Swahili, I used to prophesy in Swahili, but now I just want to tell you, be very, very, be in very serious prayers. As you pray, please pray for your country and pray for the other countries. Security from God, mercy from God, and God will help us from now till November. We are in the year of number 6, which is very, very risky. It is the number of sacrifice, the number of sacrifice for the evil spirits. So we must pray. Tuombe. Namba 6 ni namba ya hatari. Mungu akubariki unapokwenda kuomba. Barikiwe sana usiku ninapoirusha hii video ni usiku sana, ni saa 10 na dakika 9, ni saa 10 na dakika 9 usiku. Mungu akubariki sana sana.